Mr. Speaker, wacha nianzie mahali Nuru Okanga ameachia
Hapo ni chuodho.
mambo ya house levy.
Hapo ni chuodho.
Sisi kama wafanyakazi 1.5% ambayo serikali inakata ya nyumba tulikuwa tushazoea. Kwa hivyo maamuzi ya mahakama siku ya leo haijatupatia uzito hata kidogo, lakini ile kitu mimi nataka kusema ni kwamba Mr. President and the government of Kenya, already house levy inaendelea kukatwa na itakatwa. Ile kitu tunataka utengeneze department ya hii housing, ndio wananchi ambao wanakatwa pesa wajue ya kwamba ni vipi watapata zile nyumba.
Content nikushike ama unataka ya solo? Unataka ya solo ama?
Usiseme kwamba ati mtu alipe shilingi milioni 4 ndio apate hiyo nyumba, kwa sababu mimi nikiwa na shilingi milioni 4 sihitaji nyumba ya serikali. Nitaenda kule Kitale ninunue shamba nijenge pale nyumba na hata nibaki na change. Kwa hivyo rudisha ile pesa chini. Sasa mwananchi deposit kama shilingi 10,000 ama 20,000 na aonyeshwe kwamba nyumba utapata mahali fulani, kwa sababu tumekubali maji tuliyavulia nguo, lazima tuyaoge. Rigathi Gachagua, unajua mtu ameongea mambo ya Philomena Mwilu versus the president of the judiciary. Unajua nimegundua kwamba kumbe Okanga kidogo anajua sheria kuliko watu wenye mimi nafikiria wanajua sheria. Deputy Chief Justice ako na haki ya kuappoint a bench of judges in case the president of the judiciary, who is the Chief Justice, is not in a position. Hakuna huwezi kuniambia wewe unakuja kupiga mdomo hapa ati sasa wewe unajua sheria kuliko wale majaji. The 7 judges of the Supreme Court, those are people with degrees from a recognized university in any country across the world ambayo iliongozwa na Commonwealth. Kwa hivyo those judges, they know what they are doing. Those are advocates of the High Court. Na wanajua vizuri sheria kuliko mdomo yenye mnapiga hapo. Kwa hivyo wale majaji wachana hata na Deputy Chief Justice, any among the 5 ambao wako kwa hiyo bench bado wako na haki because they have got the qualifications to serve in any position within that judiciary. Kwa hivyo Philomena Mwilu alifanya kazi yake vizuri. Ile kitu sisi tunasema ni kwamba mahakama yetu mturuhusu Kenya ifunguke. Hii kesi isichukue muda mrefu, because the more inachukua muda mrefu, the more inahatarisha nchi yetu ya Kenya. Tuna wananchi washajua kwamba Rigathi Gachagua ameenda nyumbani.
Nchi already
Washachukua mtu kama Kindiki ako kwa akili yao, huyo ndio deputy president. Hii process inachukua muda mwingi na masaa mpaka usiku, hiyo achana nayo. Amua mara moja, Rigathi Gachagua aende apumzike. Hii machozi anaangusha kila wakati, awachane nayo. Rigathi Gachagua, kama ni machozi, weka machozi, kuna wakati mtalia. Saa hii bado, hii weka. Hii machozi atakuja kwa media mnalia. Ambie bibi yako si mbaya kulia, lakini wakati wa kulia itafika. Saa hii endeni chini, mkae chini, mtulie. Kindiki akuja afanyie wananchi kazi kama deputy president. Wale ambao wanasema kwamba ati William Ruto hatakuwa president 2027, ati utamnyima kura. Wewe William Ruto amekuomba kura yako? William Ruto hajakuomba kura. William Ruto anajua vizuri sana chenye atataka 2027. Labda atataka ugavana. Wewe unakwama kana kura kako ati sitapea Ruto kura. Kwani ulimpea last? Akiwa president hivyo wewe ulimpea kura yako?
1 minute.
William Ruto anataka atengeneze serikali. William, yes, thank you. William Ruto ana recruit watu ambao watamsaidia kufanya kazi, kusukuma nchi mbele. Hatafuti watu ambao watampatia kura, kwa sababu kama ni kura ako nayo tayari. Na wewe utakutana 2027 yenye unazungumza nayo hiyo, tuone kama utaangusha William Ruto. Asanteni sana.